Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika grupu yetu hii ya Fadhakir Islamic Foundation, ujenzi wetu wa madarasa hii ndiyo madarasa ambayo tunaanza kuijenga, ikiwa itakuwa ina madarasa matatu, ofisi ya walimu, ofisi ya mudiri pamoja na ofisi ya Fadhakir. Tunatarajia itakuwa katika hali hiyo. Kwa hivyo tumeanza, baadhi ya watu ambao wametusaidia, alhamdulillah, tumefanikiwa hapa, tumeanza ujenzi wa jambo hili. Kwa hivyo tunatarajia wale ambao wanapenda kheri katika kheri za dunia na akhera waliangalia jambo hili katika njia nzuri. Haya ndiyo madarasa, haya ndiyo madarasa. Hili ni darasa la kwanza, alafu la pili, na kule mwisho kuna la tatu. Hapa katikati tuna kordo. Baada ya kordo hapa tunategemea kuwa na ofisi hapa kwa ajili ya walimu, ofisi kwa ajili ya mudir na reception kwa ajili ya mapokezi ya hapa kwenye madarasa, na upande wa kule kutakuwa na meeting room pamoja na ofisi ya Fadhakir. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa ndipo ambapo waliojitolea wameweza kujitolea. Msingi wetu ulikuwa kwanza umechimbwa na alhamdulillah tukapata watu wakatusaidia, tukamimina jamvi, na leo pia tumepata msaada mwingine ambao tumejenga tofali mpaka hapo tunapoona zimefika. Lakini bado ni jambo linataka nguvu, ni jambo ambalo Waislamu natakiwa tulitizame katika jicho la imani sana. Kuna nyumba ile kule, mara nyingi nimekuwa nikizungumza nyumba ile pale ya walimu ambayo imeishia katikati. Ile nyumba inatakiwa kuwezekwa na kutiwa madirisha, milango, plasta kama mnavyoiona hii nyingine, lakini ile imeishia pale njiani. Ndugu zangu, tuhimizane katika kheri, tuhimizane katika kujitolea kwenye kheri hizi. Tunalo eneo kubwa sana, mara kwa mara nimekuwa nikilieleza na kulionyesha. Tunalo eneo kubwa sana ambalo tuna miradi mingi sana tunatarajia kuifanya katika eneo hili, lakini tu kwa bahati mbaya Waislamu nyoyo zetu zimekuwa ngumu sana katika kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni akiba yetu ya kesho akhera, kwani kwa hakika kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata bin adam inqata amaluhu illa min thalatha, mwanadamu akifa basi mambo yake yote yanakufa yanasimama isipokuwa mambo matatu. Kwa hiyo tujitoleeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitakachopotea mbele yake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe imani katika kuziendea kheri hizi, ili watu wazifanye kheri hizi wakiwa na moyo na kupenda, wasifanye kwa kulazimishwa, kwa kushinikizwa, kwa kuelekezwa moto na hivi, wafanye kwa khiari na ridhaa zao. Na wallahi hakuna kinachopotea mbele ya Allah. Kheri zetu zote tutakwenda kuziona mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati tutakapokuwa tumeshaiacha dunia. Hapo ndo tutakajua ile shilingi 100 na 500 tulikuwa tukitolea faida yake juu ya lile tulikuwa tukilifanya. Hili ndio eneo letu na huu ndio msikiti wetu uliokuwa hapa. Na hapa mashallah ni mahali ambapo wanasoma kama mnavyoona kina mama na watoto na watu wazima pamoja. Kwa hiyo tujaribuni kulifanyia hima eneo hili ili tupate kitu ambacho kitamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.